Karibuni sana. Sisi kama maafisa habari wa klabu zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara tumeona ni vema tukakutana tukajadiliana masuala mbalimbali yanayohusiana na kazi yetu tunayoifanya. Mkutano huu ni chagizo la namna ambavyo tumekuwa tukifanya kazi katika mazingira mbalimbali kwenye klabu zetu. Na sio ni kwamba tulianza mwishoni mwa msimu uliopita kutokana na changamoto za hapa na pale za kimawasiliano, klabu kama klabu, namna bora ya kuona tunawezaje sisi kama klabu kuwa wamoja katika kutangaza ligi yetu, lakini pia kubrandi klabu zetu kwa lengo la kuvuta wawekezaji, tuseme wadhamini kwenye ligi, lakini pia kwenye klabu zetu. Kwa hiyo tukajadiliana mara ya kwanza, alafu mara ya pili tukaona tuanze kwanza kwenye group, tuanzishe group la WhatsApp la kutuweka wote maafisa habari pamoja. Kwa hiyo tulikutana kwenye group tukaanza kujadiliana namna mbalimbali ambavyo tunawezaje kwanza kuupa thamani mpira wetu sisi kama maafisa habari wenyewe kuliko ile ambayo ilikuwa inakwenda ya kuzoeleka. Afisa habari wa Coastal Union akija Dar es Salaam akikutana na afisa habari wa Yanga, wakionekana wakipigwa picha nje kunatoka minong'ono. Yaani tuondoe hizo notion, tuseme sisi tunafanya kazi za kitaaluma ambazo leo hii bwana mdogo Ahmed Ally akikaa na mimi hata kama kesho ni dabi, tukikaa sehemu ionekane ni jambo la kawaida, tunaweza kuwa tunajadili masuala ya msingi kuelekea kwenye mpira wetu, kuelekea kwenye mechi yetu inayokuja. Kwa sababu ya hizo changamoto ambazo zilikuwepo, tukaona tuanze kukutana wenyewe kwa wenyewe, tujadili masuala yetu ya namna bora ambavyo tunaweza tukawasilisha taarifa kwa mashabiki wa mpira kokote tunapokwenda. Yanga akienda Songea, Yanga akienda Tanga, akienda wapi, tukutane maafisa habari, tuwahamasishe wale watu ambao wapo kwenye mkoa huo, tuzungumze nao namna bora wanavyoweza kuja viwanjani, tuwatangazie viingilio bila kujali kwamba hii ni mechi mwenyeji ni nani, kwa sababu mwisho wa siku mashabiki wanapokuja uwanjani ndipo wadhamini waliokuwepo wanapata kile wanachokihitaji, lakini watu wengine pia wanavutika kuja kuona kwamba mpira huu unapendwa na watu na wao wanaweza kuja kuwekeza. Kwa hiyo tulikuwa na hayo majadiliano kwa muda, na tunashukuru kwamba baada ya kikao kile cha semina elekezi ya mwanzoni ambayo bodi ya ligi mliendesha kwa maafisa habari na mameneja, sisi kama maafisa habari tukaazimia kwamba tuendelee na utamaduni wa kukutana mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba yale ambayo tunakuwa tunayajadili kwenye group letu ya kupromote mpira, kuweka taarifa sawasawa yanakwenda. Lakini baada ya hapo tukaona kuna changamoto nyingi ambazo tulizijadili kule hazina ufumbuzi au upanukaji wa tasnia ya habari umeleta changamoto nyingi. Account fake nyingi za klabu zimekuwepo, zinatoa taarifa mbalimbali. Tunakabili vipi hizi changamoto? Na wakati mwingine hizi account zinakuwa na nguvu kuliko hata account za klabu zenyewe. Umeona? Lakini namna gani tunaweza kukabili changamoto baada ya michezo? Tunatakiwa kutoa taarifa, kuzungumza na waandishi wa habari. Kabla ya mchezo tunatakiwa kuzungumza na waandishi wa habari. Waandishi wa habari wana trick nyingi ambazo zinaweza zikatufanya tukaibua migongano sisi wenyewe kwa wenyewe, klabu kama klabu, lakini tukajikuta tunachafua pia hata taswira yenyewe ya ligi. Namna gani tunaweza tukaenda, namna gani tunaweza tukafanya mahojiano yakawa bora zaidi, lakini wenzetu waandishi wa habari wakapata wanachokitaka, na sisi kama klabu mashabiki wakapata taarifa sahihi, lakini pia klabu ikaweza kujenga image yake kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo tukawa tunajadiliana tukasema tufanye kikao ambacho kitatukutanisha sisi wote maafisa habari wa timu 16, tuelezane changamoto mbalimbali, lakini pia tuweke maazimio ya namna gani tunakwenda kuitangaza ligi yetu, lakini pia kuwatangaza wadhamini wetu kwa kuwapa heshima wanayostahili kwa kuwekeza kwenye mpira wa Tanzania, lakini pia tujenge taswira nzuri zaidi ya kuvuta watu wengine ambao wanatamani kuja kuwekeza kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo tuweke maazimio ambayo pia tutayawasilisha kwa waandishi wa habari, kama sio leo ni siku nyingine, ili sasa tuwe na way forward.
Ya kuutangaza mpira wetu, kwa sababu hata waandishi wa habari wenyewe hawatapenda kutangaza ligi ambayo ina vurugu. Kila siku Masau Bwire akasema hivi, Bumbuli kamjibu hiki, sijui mdogo wangu Ahmed Ally naye amekuja juzi ameanza kusema hivi, wengine tena hawajijibu. Sasa mpira hauwezi kwenda katika misingi hiyo. Tuwe na misingi imara ambayo itatuongoza sisi kama maafisa habari, lakini pia itaiweka ligi yetu katika sehemu salama na kuvuta watu ambao wanaweza kuja kuwekeza kwenye mpira wetu. Tunasema kidogo kidogo ndio tunajaza haba na haba hujaza kibaba. Kwa hiyo Ruvu Shooting akimpata mmoja maana yake anamwezesha, na Coastal Union akimpata mwingine hivyo hivyo, matokeo yake tutakuwa wote tuko strong na ligi yetu itakuwa imara zaidi. Lakini pia baada ya haya majadiliano ya leo tukasema tusiende wenyewe, tuwaalike bodi ya ligi na tuwape uratibu wa hili zoezi, kwa sababu tunachokwenda kukifanya sisi hatutangazi tu mpira wa ligi ambayo inachezwa sehemu nyingine. Bodi ya ligi ndo wenye ligi yao. Kwa hiyo kukualika CEO ni kwamba uje usikilize. Kuna maeneo ambayo tutayagusa sisi kama maafisa habari ya changamoto, uweze kuyabeba na kuona namna gani unaweza ukafanya utaratibu wa kuzikabili hizo changamoto. Lakini kuna maeneo ambayo yatakuwa yana success, basi na wewe ukitoka hapa uvimbe kwamba bwana, kwenye kikao kile hata maafisa habari walisema ligi yetu iko namna hii na namna hii. Kwa hiyo ndio maana tukasema ni vyema na wewe ukawepo ili uweze kutusikiliza katika mada zetu tutakazozungumza. Maeneo mawili makubwa ambayo tutayagusa ni eneo la utoaji wa taarifa sahihi, taarifa ambazo hazitakuwa na mkanganyiko katika jamii ambayo tunaiendea katika mechi zetu zote ambazo zinakwenda. Lakini eneo la pili ambalo ni la muhimu ni la namna gani tunaweza kuwa tuna promote mechi zetu zipate watazamaji, lakini pia zipate thamani ya kuonekana kwa wale ambao wana pesa wanaotamani kuja kuwekeza kwenye mpira, ili wanapoona ligi yetu waseme tunaenda kuweka pesa zetu eneo ambalo ni salama, eneo ambalo halina lugha kalikali, eneo ambalo limetulia, ili wakiona wanakuja kuweka pesa basi waweke pesa kwenye thamani ile ambayo wanakusudia kuipata. Kwa hilo ndo lengo hasa la sisi kukutana hapa maafisa wa habari, na nashukuru kwamba wenzangu wameheshimu kwamba mimi ndo kinara wa ligi kuu, kwa hiyo ni waongozi kwenye huu mkutano.
Kwangu mimi ni heshima kubwa kuweza kupata nafasi kuongea na watu waliopewa dhamana na vilabu vyao kuweza kusema yale ya vilabu vyao. Kwa kweli kwangu ni heshima kubwa, lakini kabla sijaendelea nipende kutambua uwepo wa wasemaji wote wa vilabu vya ligi kuu, lakini pia nipende kutambua uwepo wa waandishi wa habari ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa katika kuhakikisha habari zetu zinaweza kuwafikia watu wote ama nchi nzima, hata kwenye mipaka ya nchi yetu. Waandishi na vyombo vya habari wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya kuweza kutusemea, lakini ukitazama msingi wake mkubwa ni ile azma ya kuona kwamba mpira wetu unapiga hatua na unafika pale ambapo kila mmoja anatamani kuweza kufika. Awali ya yote napenda kuwashukuru tena wasemaji kwa kuja na wazo hili la msingi, wazo la kujenga, wazo la kuweza kukutana na kujadiliana changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye mpira wetu. Kwangu mimi kama afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, nilipoletewa maombi haya na Bwana Boimanda ambaye ndiye msemaji wetu, kwa kweli sikujifikiria hata mara mbili. Mwanzo tu alivyoniambia nikasema asante, nashukuru. Endelea kuratibu, kishapatikana tarehe na venue basi niambie, nitakuwa niko tayari kuweza kukutana na wasemaji. Na kwa sababu gani? Kama alivyozungumza Hassan Bumbuli amezungumza vitu vya msingi sana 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 sana. Yaani ni kikao ambacho nafikiri siwezi kusema tumechelewa, lakini naweza kusema kwamba ni mwanzo mzuri. Unajaribu kuonyesha ni jinsi gani ambavyo kweli Bodi na vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC tulivyodhamiria kuweza kuondoa changamoto zetu tulizokuwa nazo. Lakini kubwa zaidi, hichi kikao kina define kazi ya msingi katika katiba ya TFF ya kuboresha mahusiano, kwamba secretariat, ukienda kwenye katiba ya TFF katika kazi za msingi za secretariat ya TFF, kazi mojawapo ni kuona jinsi gani ambavyo secretariat itaweza kuboresha mahusiano na wadau mbalimbali wakiwemo waandishi wa habari, wakiwemo wasemaji wa vilabu, wakiwemo serikali na stakeholders wengine ambao wamekuwa sehemu ya kazi zetu hizi za kila siku. Kwa hiyo kikao hichi kina define hiyo kazi ya msingi ya secretariat, na unaweza ukaona hata maazimio mawili ambayo Bumbuli amejaribu kuyazungumza ambayo ndio msingi wa kikao hichi, kwamba utoaji taarifa sahihi, lakini kutafuta namna ya jinsi gani ambavyo kupitia wasemaji, kupitia vilabu kwa kushirikiana na bodi tunaweza tuka promote michezo yetu ya ligi, lakini lengo letu kubwa ni kuona jinsi gani ambavyo tunavutia sasa wawekezaji, tunavutia sponsors ili waweze kuja kuwa sehemu ya mpira wetu huu ambao tunausimamia. Sisi sote ni mashuhuda. Ukienda kwenye vitabu vyetu vile vya fedha unaweza ukaona kwamba karibu 99% ya source of income, kwa maana ya pato kubwa ambalo bodi kwa kushirikiana na vilabu wanalipata, 99% ni hela ambazo zinatoka kwa wadhamini. Kwa unaweza ukaona wasemaji wanakuja na azimio la kuwa na kikao cha kuweza kutatua changamoto tulizokuwa nazo ili tuweze kuja kuvutia wadhamini, tuweze kuvutia wawekezaji ili waweze kuja kuwa sehemu ya mpira wetu huu ambao tunauongoza. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kwa lugha nyingine ni kwamba tunataka sasa kwenda kwenye uweledi wa kuvutia wawekezaji ili hawa wawekezaji wanapokuwa wengi, tafsiri yake ni kwamba fedha zetu ama vyanzo vyetu vya mapato vinaongezeka, na vyanzo vyetu vya mapato vinapoongezeka, tafsiri yake ni kwamba vinakuja ku finance zile working capital operations, yani yale matumizi yetu ya kila siku, malazi kwa wachezaji, mishahara kwa wachezaji, bonus kwa wachezaji na vitu vya aina hiyo, ndio inakuja kudefine. Kwa hiyo mimi kama afisa mtendaji mkuu kwa kweli nimeitikia wito kwa sababu ni jambo la msingi, ni jambo la kujenga. Hata katika kile kikao chetu cha watu wa media, katika ule uwezeshaji kabla ya ligi kuanza, tuliyazungumza ya mambo kwamba ifike sehemu tuweze kuzungumzia mpira wetu katika sura chanya zaidi kuliko katika sura hasi. Na bahati nzuri waandishi wa habari karibu wote walikuwa sehemu ya kile kikao, na waga napenda kusema maneno haya kwamba wakati wa kampeni za Hillary Clinton na Trump za uchaguzi ule wa Marekani, yule chief campaigner Michelle Obama ambaye alikuwa ndio chief campaigner wa Hillary Clinton alikuwa anapenda kuyazungumza haya maneno. Anasema pamoja na changamoto nyingi ambazo taifa la Marekani linapitia, pamoja na changamoto nyingi walizokuwa nazo, lakini still bado United States of America is number one in every aspect, katika uchumi, katika elimu, katika mambo ya kijamii, katika ulinzi sijui na usalama na vitu kama hivi. Lakini bado kama taifa lina changamoto nyingi sana. Sawa na huku kwenye mpira. Kwenye mpira kiukweli kuna changamoto nyingi sana, nyingi sana, lakini jinsi ambavyo tunavyoziendea hizi changamoto sisi sote ni mashuhuda, na hichi kikao kinaelezea ni jinsi gani ambavyo tunatakiwa tuziendee hizo changamoto kwa uweledi ili tuweze kuzimaliza. Lakini nikiri, pamoja na changamoto zote zilizokuwepo, Kama taifa, kama nchi, kama bodi, kwa kushirikiana na vilabu, kwa kushirikiana na TFF, still bado tunafanya vizuri ukilinganisha na nchi zilizotuzunguka. Na ndio maana tafiti zikitoka najaribu kuonyesha kwamba ligi ya Tanzania ni ligi ya 8 kwa ubora barani Afrika katika ligi 54. Lakini haiondoi ukweli kwamba bado tuna changamoto nyingi ambazo tunatakiwa tuziendee kwa uweledi mkubwa ili hizi changamoto hizi ziweze kubaki historia, ili tuweze kufanya vizuri. Tatizo la changamoto, kadri unapofanya vizuri unazalisha changamoto mpya, lakini zinakuwa zile changamoto za kwenda kwenye vitu positive zaidi kuliko kwenye negative. Kwa hiyo mimi nimepokea maombi yenu na ndio maana niko hapa katika hichi kikao. Kwa ni washukuru watengeneza hayo, waliotengeneza hili wazo. Kwa kweli kwangu mimi ni kitu kikubwa, kama taifa ni kitu kikubwa, kama mpira kitapata kitu kikubwa. Na nitoe rai tu baada ya kikao hichi tuwe na vikao endelevu vya aina hii. Ndio njia pekee ambavyo tunaweza tukaziendea changamoto zetu tulizokuwa nazo na tukakaa pamoja tukazimaliza pamoja na kuweza kubaki historia. Baada ya mazungumzo hayo, niseme mimi kama mwalikwa nitakuwa msikilizaji zaidi kama Bumbuli alivyosema. Tutaiendea kila mada, tutatengeneza azimio, na baada ya kupata maazimio yetu kama Bumbuli alivyosema, tutashare na vyombo vya habari, tutashare na waandishi wa habari kwamba haya ndio tuliyokubaliana, kwa tunakwenda kwenye utekelezaji, lakini msingi wetu mkubwa ukiwa kuongeza thamani ya ligi yetu, tuweze kuvutia wawekezaji ili mpira wetu uzidi kushaini, kama sio Afrika basi uwe na sura ya kule kwa wenzetu. Baada ya kuzungumza hayo, sasa nipo tayari kupokea hoja zote za wasemaji wa vilabu vya ligi kuu walizokuja nazo na mada zote tuweze kuzijadili na kuzitengenezea mwelekeo. Na baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na kikao chetu kimefunguliwa rasmi. Karibuni sana.